Mtazamaji, licha ya watu wengi kukabiliana na msongo wa mawazo, ni wachache wanaofahamu kuhusu hali yao. Hata hivyo, inashauriwa kutafuta msaada wa matibabu ili kupata matibabu kabla ya hali hii kuathiri maisha yako. Hii leo mwanahabari wetu Mariam Mjahid alitangamana na vijana ambao wameamua kujikwamua kutoka kwa unyogovu kupitia ushonaji nguo na kutengeneza bidhaa mbalimbali katika shirika la Lawy.
Hapa ni Kahawa Wendani katika kaunti ya Nairobi, nyumbani kwa vijana wengi haswa wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Tunakutana na kundi la vijana ambalo linapata mafunzo ya ushonaji nguo na vitu maridadi vya asili ya Kiafrika katika shirika la Lawy. Vijana hawa wameamua kujikwamua kupitia mafunzo haya ili kuepuka unyogovu na wasiwasi, hali ambayo imekumba vijana wengi humu nchini. Phyllis anatuelezea jinsi alipata bahati kujiunga na shirika hili ambalo linawapa nguvu vijana ambao wanapitia msongo wa mawazo.
Na niliona kuna youths wenzangu ambao tunaweza fanya kazi nao na tunaweza inuana nao pia.
Kwa hakika Marion ambaye ni mmoja wa vijana hao, haya zikiwa zimemjaa usoni, anazungumza kiduchu hali yake.
I usually don't talk to people a lot most of the time. I don't like associating with large, large crowd of people. Just a small number. Yeah.
So to avoid the feeling that I was left out, that's when I found it important to involve in activities that will make me avoid such thoughts that will involve my time after class, after I finished my classes, I'll be busy doing something productive.
Amos Anyango ni mmoja wa waanzilishi wa Lawy Foundation. Ananidokezea kuwa lengo lake la kuanzisha shirika hili ilikuwa ni kuwawezesha vijana wanaokabiliwa na matatizo ya kiakili kama vile unyogovu, wasiwasi na pia kuwapa nguvu wanawake na wanaume wanaopitia unyanyasaji wa kijinsia.
One of the problems that we are facing as Africans is that we have self-hate. We don't love each other. That's why you find out outside there that there are so many women who are abused. There are so many men also who are abused, but they don't come out. The reason why they don't come out is because they have that fear. They have fear that they will be exposed. Suppose I say this, how will they take me? So we need to create an environment where we are able to understand one another. We are able to tolerate one another. And I think one of the things that we did in Lawy is, first of all, to give them that friendly environment where they interact freely. They say their challenges, whatever we are able to support. And even some of them, if you go to their houses, they even lack food. But when they come to Lawy, we ensure at least we understand the situations they are going through and the confidentiality part, because some of them have passed gender-based violence, and you and me can agree with me that those are issues that traumatize individuals.
Watu wengi hupitia msongo wa mawazo, na kama Amos anavyotuelezea, je, ni kitu gani unafaa kujiangalia ili ujue kuwa unapitia msongamano wa mawazo?
Rarely talk. Majority of them rarely talk, and majority of them tend not to associate so much with people. They have that characteristic of not want to come together. Those are the few characters I've seen with majority of them, those who are going through depression. And some of them are very conservative in what they say.
Vijana wengi humu nchini hutumia wakati mwingi katika mitandao ya kijamii, na jambo ambalo huchangia sana katika msongamano wa mawazo. Ni jambo ambalo limetiwa shaka na wachanganuzi wa masuala ya kiafya na kutoa wito kwa vijana kujihusisha na mambo kama ushonaji ili kujikimu kimaisha. Nikiripotia runinga ya Switch, jina langu ni Mariam Mjahid.